Ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya njema kabisa, mtazamaji wa Azam TV, na nitumie fursa hii kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi cha Viwanjani kwa siku hii ya leo, lengo ikiwa ni kupeana taarifa, lakini pia kupeana uchambuzi wa yale ambayo tunakuwa tumeandaa kwa siku husika. Na leo hii katika Viwanjani tutajikita kuangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL na mbio za ubingwa pamoja na mbio za ufungaji bora kwa wafumania nyavu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2018 19. Lakini pia bila kusahau pale Samora kuna kizaazaa kwa siku ya Jumatatu pale katika uwanja wa Samora mjini Iringa ni Lipuli Vana Paluhengo dhidi ya Young Africans katika nusu fainali nyingine ya Azam Sports Federation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nipo na Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif. Karibuni sana vijana wangu.
Asante, asante sana.
Mko vizuri?
Tuko
Siku
Tuko vizuri.
vizuri.
nyingine tena tumekutana.
Naam.
Wanasema usiku ni kama mwaka, yani ukiachana na mtu siku ya nyuma yake ukija kutana naye tena siku inayofuata. Nashukuru Mungu kwa sababu hapa katikati vitu vingi sana vinapita hapa. Kuna watu wameshabadilishwa majina.
Naam.
Kweli. Nimefurahi sana kuwa nanyi na pengine labda kutokana na tuliokuwa nayo kwa siku hii ya leo tuanze moja kwa moja na kile ambacho tunacho kwa siku hii ya leo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea kupamba moto, lakini kikubwa ambacho kinaonekana ni mbio za hawa farasi wawili kwa maana ya Simba na Yanga. Yanga akiwa bado yupo kileleni mpaka hivi sasa akiwa anaongoza msimamo wa ligi kwa pointi 80, lakini Simba anaonekana akishinda michezo yake, na pengine nikwambie tu kwa matokeo ya michezo kadhaa hivi karibuni, Azam walipoteza kwa Yanga bao 1-0, lakini pia Simba Sports Club wakamfunga JKT Tanzania bao 1-0, bao la Hassan Dilunga dakika za mwisho kabisa, lakini Yanga wamemfunga tena Tanzania Prisons mabao 2-1 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Michezo yote hiyo imechezwa katika uwanja wa Uhuru. Lakini Biashara United nao pia katika harakati zao za kujinusuru kuporomoka daraja wamemzabua Lipuli mabao 3-0 katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume pale Musoma mkoani Mara. Hiyo ni michezo minne ya TPL ambayo imechezwa katika juma hili. Na Ali Kamwe, tuanze kwa kuangalia Yanga ambao baada ya hapo katikati mambo kuwa si mazuri kidogo, inaonekana kama sasa wamerejea na gurudumu limechanganya tena, na wanaonekana mwishoni wana dhamira ya kushinda michezo yao iliyosalia. Kwa kiasi gani hii inaweka katika mabano mbio za ubingwa msimu huu?
Ya, Yanga wanafanya kazi nzuri sana hapa mwishoni, na umezungumza kuhusu mbio za ubingwa kwa sababu Simba ana advantage ya viporo ambavyo anavyo, ndivyo ambavyo unapiga hesabu kama atashinda na atashinda mechi zake zilizobakia, ana uwezo wa kumaliza zaidi ya pointi 10 kompea na Yanga ambaye ana pointi 80 sasa hivi. Lakini kwa sababu Yanga anaendelea kushinda mechi zake na hafikirii kuhusu viporo wa Simba, kwa hiyo unaweka huo ugumu kwamba Simba kama ataslip katikati hapa na akapoteza point, basi Yanga ana hiyo nafasi ya kuendelea kubakia kileleni. Kwa hiyo kushinda kwa Yanga mchezo wake uliobakia kunatia ugumu katika mbio za ubingwa kwa sababu Simba ana mechi nyingi na zinachezwa karibuni karibuni. Kwa hiyo Yanga wanaangalia kwanza walichokuwa nacho mbele yao kabla ya kumpigia hesabu Simba, ndio maana wanazidi kuchukua pointi 3 na kusogea mbele. Wangekuwa wamefocus zaidi kwamba Simba ana viporo vingi, tunaweza tusitatu kisha hatuwezi kumfanya lolote, wasema pengine wangetoka njiani, lakini kwa sababu wamefocus na lengo lao la kwanza la kushinda mechi zao ambazo ziko mbele, ndio kama unaona sasa ile hata at least ile harufu ya ushindani kuelekea katika mwisho bado ipo na watu hawajakata tamaa.
Kwa kuangalia jinsi ambavyo Yanga wamecheza katika mchezo wao dhidi ya Azam FC, hawakuwa na mchezo mzuri sana na mwisho wa siku wamepata matokeo ya ushindi. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo ulivyo bora wa Azam ama ni ufundi wa Mwinyi Zahera wa kucheza mechi kubwa?
Kwanza ni vitu vyote viwili, unaweza kusema ni ubora ambao wapo nao Azam FC hasa katika eneo la kikosi chao. Ukitazama kuanzia eneo lao la goalkeeping, Razak Abalora ana uwezo wa hali ya juu, lakini eneo lao la defense wapo vizuri, eneo la kiungo wapo vizuri zaidi, hata eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Mwalimu Mwinyi Zahera alifahamu kwamba anaenda kukutana na timu ambayo ni kubwa na ni timu ambayo ina uwezo na vipaji. Kwa hiyo alitakiwa aende akacheze na nidhamu ya kimbinu, na nakumbuka ulikuwa unamuuliza akakuuliza ili ushinde mechi kubwa unatakiwa ufanyeje, akakwambia lazima uwe na nidhamu ya kimbinu. Nidhamu ya kimbinu kwa sababu unaenda kucheza na timu kubwa ambayo Kama unaenda kucheza kutokuwa na mbinu mbadala au mbinu sahihi ambazo zinaenda kusababishia wewe kwenda kushinda ule mchezo, moja kwa moja unaweza kwenda kupoteza mchezo. Na moja kati ya kitu ambacho ni muhimu sana kwa upande wa Yanga ni kuhakikisha kwamba wanashinda hii michezo. Kwa hiyo mbinu ambayo alikuja nao Mwalimu Mwinyi Zahera iliweza ikambeba, na unaweza kuona siku ile alimwanzisha Mohamed Isa Banka, akamwanzisha Faisal Salum katika eneo la chini, lakini alimjumuisha pia Rafael Daudi Loti, Ibrahim Ajibu wote alianza, Mrisho Alfan Ngasa pamoja na Heritier Makambo katika eneo la ushambuliaji. Lengo ni kwamba kuhakikisha viungo wa Azam hawachezi. Ulitegemea kumuona labda akiwa na wing pasei katika mfumo wa 4-2-3-1 ambao alikuja nao, lakini alitumia kumwanzisha Rafael Daudi Loti ili ahakikishe katika eneo la katikati ambalo ndio tunasema ubora wa Azam FC katika kuchezea mpira, kwa sababu ukitazama Azam FC nao walikuwa na viungo watatu. Mudathir Yahya alikuwepo, alikuwepo Stephen King Mpondo, alikuwepo pia Salum Abubakar Shwaboy.
Na Salum Abubakar.
Hawa wote walikuwa wanacheza katika eneo la midfield. Kwa hiyo alichofanya ni kuhakikisha kwamba katika eneo la katikati ambapo ndivyo strength ya Azam hawachezi. Kwa hiyo kama unaweza kuwazuia Azam na uwaachie wa dominate mchezo, lakini wewe ukawa unashambulia katika mashambulizi ya kushtukiza, unaweza kwenda kunufaika, na ndio kitu ambacho alienda kunufaika nacho. Na moja pia sababu ambayo nafikiri mwalimu aliamua zaidi kucheza game ya mpira wa kucheza chini, kwa sababu katika eneo lake la ulinzi alikuwa anamkosa mchezaji ambaye ni tegemeo, mchezaji ambaye ameifanya eneo la ulinzi la Yanga na timu ya taifa iwe zuri, Kevin Patrick Yondani ambaye alimkosa. Ukimtazama Abdallah Shaib Ninja pamoja na Vincent Andrew, hawa ni wachezaji ambao wanacheza pamoja, lakini wote hawana instincts, hawana sifa za kuwa kiongozi mmoja kumuongoza mwenzie. Kwa lazima uwaekee viungo ambao watakuwa na uwezo mzuri wa kukaba ili timu isiface mashambulizi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwangu nahisi aliwaheshimu Azam, lakini kwa kiasi kikubwa unaweza kumsifu Mwalimu Mwinyi Zahera. Alikuwa na nidhamu ya kimbinu, nidhamu ambayo alizungumza na alienda kuifanyia kazi. Nafasi moja ambayo aliipata aliweza kuitumia vizuri. Kwangu nahisi Yanga wamefanya kitu bora sana katika ule mchezo.
Azam FC kabla Simba hajacheza viporo vyake kadhaa kadhaa hapa, yeye ndo alikuwa anaonekana kama vile ndio competitor wa Young Africans akijaribu kubeto naye pale juu. Kitu gani ambacho kilisibu hapa katikati kiasi cha kuachia hii resi hatimaye kuwa ni ya Simba na Yanga hivi sasa, ambayo is likely inaonekana kwamba inakwenda kuwa ni ya Simba na Yanga kama endapo Simba anashinda viporo vyake anakwenda kumzidi Yanga alama 10 kama jinsi ambavyo umetangulia kuzungumza kama.
Yeah, unajua Azam kwanza ukifanya review ya msimu mzima wamepata mabadiliko ya benchi la ufundi hapa katikati baada ya kuondoka Mwalimu Hans na kuja Mwalimu Meja Mingange na Idi Cheche ambaye wanapenda kumuita Ole Gunnar, si ndio?
Idi Cheche, Ole Gunnar Cheche
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna moja mabadiliko haya yanaweza yakawa na faida au yakawa na hasara, kwa sababu mwalimu unapoelezea, yani inaweza ikawa na faida kwa sababu unapoichukua timu kutoka kwa mwalimu mwingine na ukatengeneza mfumo wako haraka, maana unakuwa unachagua aina ya wachezaji ambao unafikiria wanaweza kukupa hicho kitu, na ukiweza kuwatumia wanaweza wakadeliver vizuri.
walishinda yani mechi consecutives.
Lakini katika ile run wachezaji hao ambao unakwenda nao na ule ni mfumo mpya katikati ya msimu, consistency ya kuendelea na ule ubora ndiko ambako walimwengu huwa wanachemka. Unaweza ukaona mtu anachukua kikosi na kinamfanyia vizuri kwa michezo kadhaa, lakini sasa consistency, kwa sababu hawakuwa na maandalizi mema, maandalizi mazuri kutokea mwanzo wa msimu, katikati ya msimu ni kama imeanza ghafla. Kwa hiyo unakuta wamelack hiyo consistency ya kuendelea na ubora wao kumalizia hiyo michezo ambayo wameicheza kuelekea mpaka mwisho na kuweka ushindani katika nafasi tatu za juu. Ukizungumza mchezo wa Yanga, Azam walikuwa na timu nzuri, lakini walikosa mbinu nzuri ya kuweza kupatia matokeo. Lakini Yanga wao unaweza kusema walikuwa na mbinu nzuri na waliweza kupata matokeo, kwa sababu Azam kila eneo ambalo wamegusia Rashid walikuwa na wachezaji wazuri compare na Yanga, kila eneo la uwanja. Safu ya ulinzi ambayo tulimkosa Gray Morris, lakini Lusajo na Yakubu wanafanya kazi nzuri. Katikati walikuwa na midfield wazuri, Stephen Kinge, Mudathir Yahya, Abubakar Salum. Wana uelewano kukaa pamoja muda mrefu, wana hiyo chemistry ya kuelewana kwa kipindi kirefu wamecheza pale Azam. Kwa hiyo walikosa mbinu nzuri ya kuweza kuwafungua Yanga. Mwalimu Mwinyi Zahera alikuja kuwaheshimu Azam kwa maana alidominate, alifikiria yeye kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana na baadaye awashambulie Azam kwa counter attack. Lakini baadaye wakati mechi inaendelea, unaweza ukaona Mohamed Issa Banka pressure ya mchezo ilimchukua na akapata majeraha akatoka. Ni kwa sababu plani ya Yanga kumiliki mpira ni kama ilianza kufeli, kwa sababu viungo wa Azam baada ya Shua Boy kusogea katikati wakaanza kuuchukua mchezo. Kwa hiyo Yanga wakabakia na plani moja, wakabe and then wanufaike na counter attack, na ndio hapa ambako Papi Shimbi alikuja kuifanya hiyo kazi vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga baada ya kuswitch plani yao na kuanza kutegemea zaidi counter attack, na mwalimu Mwinyi Zahera amesema kama angekuwa na wings ambao wana ubora zaidi pengine angeshinda kwa magoli mengi ule mchezo. Ni kweli, kwa sababu pamoja na Azam kuwa na mpira muda mwingi, lakini Yanga ndio walikuwa hatari muda ambako wanaisogelea Azam. Azam walisogea muda mwingi katika lango la Yanga, lakini hawakuwa na mashambulizi ya hatari. Donald Ngoma, Aubrey Chirwa pamoja na Mudathir Yahya ambaye unaweza kusema alipata nafasi nyingi za wazi pengine kutengeneza magoli au kufunga yeye mwenyewe, lakini hakuweza kuzitumia. Kwa hiyo Azam bado wana kikosi kizuri, lakini wana struggle kwa sababu ya kupata mbinu na kupata hiyo consistency. Kwa hiyo kwa msimu huu nafikiri kama Simba ata challenge kuna kusogea nafasi ya pili, na maana hizi mbio kama ulizosema zitabakia za Simba na Yanga, na yeye obviously ajiulize kuelekea msimu ujao, kwa sababu ni makosa ambayo hayataki kujirudia kila siku. Kama unaanza msimu na unakwenda na mwalimu katikati unaachana naye, unachukua mwingine na ambaye anakuwa matokeo kidogo na timu inapoteza consistency. Kwa timu kubwa kama Azam, investment ambayo imefanyika ni makosa ambayo hutegemei jirudie kila msimu. Kwa hiyo kwa msimu huu unaweza ukasema wamefanya kile ambacho kilikuwa ndani ya uwezo wao kufanya, na wanaweza wakamaliza nafasi ya tatu kujipanga na msimu ujao au kuwekeza nguvu zao katika kombe la FA ambalo wapo katika hatua ya nusu finali.
Ni Ally Kamwe, lakini wana uwezo wa kumaliza popote pale ambapo wanaweza kumaliza, kwa sababu hicho ambacho kinazungumzwa ama huo uwezekano unaozungumzwa ni kama endapo washindani wake watakuwa na performance nzuri ambao wamekuwa nayo mpaka mwisho mwa msimu. Kama viporo vinakuwa ni vya nazi basi vitachacha mapema, na kama vinakuwa ni vya mafuta basi vinaweza kudumu mpaka siku inayofuata na kuendelea na kuendelea na hatimaye vikaliwa kwa uzuri. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni very interesting katika kikosi cha Young Africans ni ukali na ufumaniaji nyavu wa mshambuliaji wao Heritier Ebenezer Makambo, ambaye kwenye msimu wake wa kwanza akivaa jezi ya kijani na njano ameweza kuweka kambani mabao 16. Hii ni mpaka sasa akiwa bado ana michezo ya kucheza na kumalizia ligi kuu soka Tanzania Bara kwa msimu huu. Ni kwa kiasi gani hii inaonyesha jicho pevu kwanza la kumwangalia mshambuliaji ambaye anaweza kuja kufanya kitu kwenye kikosi kama cha Young Africans, Rashid?
Ni kwa kiasi kikubwa sana unaweza kusema Heritier Makambo amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, na hata kutazama mfumo ambao mwalimu anautengeneza, mwalimu Mwinyi Zahera, mfumo ambao amekuwa anaupenda zaidi kutumia mfumo wa 4-2-3-1, umekuwa ni mfumo ambao pia unamfavor zaidi Heritier Makambo kufanya vizuri, na ukitazama yeye ndio striker ambaye tegemezi anasimama pale kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga, na amekuwa akifunga katika kila mchezo. Michezo mingi amekuwa akiingia na anaweza kufunga kutoka nje ya box, anaweza kufunga kutumia kichwa, anaweza kufunga kutumia mguu, jambo ambalo linakuonyesha ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wamekuja, ni msimu wake wa kwanza, lakini amekuwa katika ubora wa hali ya juu. Na kuna wakati ambapo alikuwa anakosekana Ibrahim Ajib, Heritier Makambo hakuwa katika huo ubora, kwa sababu timu pale mbele ilikuwa inakosa mchezaji ambaye alikuwa anaweza kuitengeneza timu ikacheza katika ufanisi ambao ni mzuri zaidi. Lakini tangia arejee Ibrahim Ajib, namuona Heritier Makambo amerudi katika ubora wake, anajaribu sasa kufunga. Amefunga katika mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prison, moja kati ya goli zuri ambalo amelifunga, lakini unamuona ni striker ambaye kwangu nahisi ana nafasi kubwa sana ya kuonesha, pamoja kwamba Yanga amebakisha michezo minne, lakini kwangu namuona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana nafasi kubwa sana kuibuka kuwa vinara wa ufungaji kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo kwangu namhesabia moja kati ya mastriker bora katika ligi kuu kwa sasa kutokana na ubora ambao yupo nao, uwezo wake, na unajua Heritier Makambo utofauti na mastriker wengine baadhi, yeye ana uwezo wa kufunga katika maeneo mengi. Anaweza kufunga kutokea nje ya box, anaweza akafunga akiwa ndani ya box kwa kutumia mguu ama kwa kutumia kichwa, jambo ambalo linakuonyesha kwamba ni striker ambaye ana kila kitu ambacho Yanga anakihitaji, na kuwepo na wachezaji ambao wanamzunguka na mfumo ambao mwalimu kautengeneza kwa ajili ya kumtazama yeye unamrahisishia kazi kwenda kufunga magoli ambayo ameyafunga. Kwa hiyo kwangu namuona kwa kiasi kikubwa na nafasi kuwa mfungaji kinara katika hii ligi kuu.
Katika bao ambalo amelifunga dhidi ya Tanzania Prisons akiifungia Young Africans kutokana na mpira ambao ulipigwa kutokea pembeni na Paulo Godfrey Boxer na akaujaza kambani kwa kichwa yake. Hilo bao ambalo alifunga, licha ya kufunga kwa uzuri, lakini mwisho wa siku alitoka na akaenda pembeni akakusanya aliyokusanya, akaenda akajichapa selfie. Yani kuna baadhi ya vitu hivi unaweza kusema kama vya kibaloteli Balotelli fulani hivi. Yani unajua mara mwisho kuona kitu kama kile lini, Ally Kamwe?
Alifanya Mario Balotelli.
Ndio mara yako ya mwisho kuona hicho kitu.
Ndio mara ya mwisho kuona.
Kwa hiyo hii ukisema kwamba mara mwisho kwako wewe kuona alifanya Mario Balotelli, ina maana kwamba kwa Tanzania wewe hujawahi kukishuhudia hicho kitu mshambuliaji akifanya.
Sijawahi kuona striker akishangilia vile. Unajua katikati hapa baada ya Mario kufanya kile alichokifanya kwa maana ya kupiga ile selfie, kuna striker mwingine nafikiri ilikuwa kama sio ligi ya Marekani ni huku Amerika ya Kusini huku basi. Yeye baada ya kufunga goli ilikuwa ni penalty. Akakimbia akaenda kwenye ubao wa kubadilisha matokeo, akaomba kile kibao akabandika chake goli lake moja ambalo kafunga alafu akashuka. Kwa hiyo nakuonyesha baada ya Mario Balotelli kuwaonyesha washambuliaji kwamba baada ya kufunga bao kuna namna fulani hivi unaweza ukafanya ushangiliaji wako bao lako liendelee kubakia katika fikra za watu wengi. Kwa hiyo mastrika wengi wamekuwa wakifanya hivyo, na Heritier Makambo baada ya kutumia staili yake ya kujaza kwa muda mrefu ameonyesha sasa kwamba anaweza akaanza kutumia na staili nyingine na pia ikavutia watu. Unajua ukimzungumzia Heritier Makambo, mimi napata picha ya namna Mwinyi Zahera amepambana sana na Heritier Makambo. Unajua alikuja katika kikosi cha Yanga kwanza hakuwa anaaminia kwa 100% kwa sababu watu wengi hawakuwa wamemuona, CV zake zilikuwa hazipo wazi, hakuna reference kwamba
Hawana reference. Hawana reference kwamba huyu mtu yani tumwamini kutokana na kipi alichokifanya wapi.
exactly. Na sasa hiyo Mwinyi Zahera yeye akawa anajibu tu, mimi namjua huyu toka yuko Sili Popo alikuwa mtu hatari, mtu anaweza mtu kama akaingiza bao kwenye tipukuta wa TP Mazembe, anashindwaje hapo kwa kutaiza Lipuli na JKT Ruvu.
Sasa huyu anacheza na Mazembe anafunga, hapa asifunge kwa nini?
Kwa hiyo akawa Mwinyi Zahera ameendelea kumwamini na ile imani yake imemlipa, kwa sababu unajua kwa mshambuliaji wa aina yake ambaye hakucheza muda mrefu huko alipotoka, anakuja katika ligi yetu, japokuwa sio ligi kubwa katika level ya ushindani, lakini kwa level ya Makambo na ligi yetu ungetegemea labda aanze kustruggle, maana kuweza kuzoea mazingira ya ligi na aina labda ya viwanja ambavyo tunavyo. Lakini outcome yake amekuja, ameingia haraka katika timu na mwalimu amekuwa na mfumo mzuri wa kumfavor zaidi yeye kama ndo last man ambaye timu nzima imwangalie anapotaka kufunga bao, na ameweza kulichukua hilo jukumu. Ameweza pia, amefunga magoli mengi, yani mengi kweli kweli, kwa sababu anafunga kwa kila aina ambayo Rashid ameelezea. Mbali na hilo, angalia pia uimara wa Makambo kisaikolojia, ambavyo ni mchezaji katika kariba ya namna gani. Katikati baada ya kufanya vizuri akaenda Live Congo, alivyorudi performance ikashuka. Na mwalimu Mwinyi Zahera katika moja ya press alikuwa anafanya baada ya mechi, alifikia hatua ya kuongea maneno ambayo kwa mshambuliaji wa kawaida ambao tunao katika nchi yetu labda angesusa au angetoka mchezoni kabisa. Kama nakumbuka alimwambia magoli ambayo anakosa Makambo mama yake mzazi anafunga.
Hata mama yake anafunga.
Kwa hiyo kwa striker kama kwa Makambo ambaye kwa ubora ambao anao ametoka nao huko Kongo, neno lile pekee lilitosha kumvunja moyo. Hata Ngoda akitokea mtu akwambia kazi unayoifanya hata mwanangu nyumbani anaweza akafanya, unafikiria kwamba ameshindwa kuona kile ambacho unacho, lakini Makambo alitulia, hakuonyesha kureact kwa lolote lile, alikumbuka kwamba mwalimu amenisema.
Au hajaelewa Kiswahili.
Makambo Kiswahili anakielewa sasa hivi. Kwa hiyo alitulia vizuri.
Maanake najaribu kukumbuka miongoni mwa vitu ambavyo vinasemekana kwamba vilisababisha Pep Guardiola asiende kufundisha Manchester United. Sir Alex Ferguson wakati anakaribia kustaafu, inasemekana kwamba alikwenda Marekani akamkuta Pep Guardiola kipindi kile ndio amemaliza zake FC Barcelona. Akamwambia kwamba usisaini timu yoyote kuifundisha mpaka unitaarifu, kwa sababu mimi nakaribia kuondoka United na miongoni mwa watu ninaowafikiria ni wewe. Lakini wakakaa, baadaye wakaja kusikia amesign Bayern Munich, anakwenda kufundisha. Alipokuja kuulizwa kwamba inasemekana kwamba mzee Fergie alikufuata akakwambia hiki na hiki na hiki, imekuwaje mpaka umemsaliti? Akasemaje, hapana, Kiingereza chake kilikuwa cha ndani sana, kwa hiyo nilikuwa sielewi.
Hakuelewa.
Sikuwa naelewa ambacho alikuwa anakizungumza, kwa sababu alikuwa anazungumza unajua mzee Fergie ni Brit, ni Scottish, kwa hiyo na amekaa sana pale UK, kwa hiyo anazungumza Kiingereza cha ndani.
Ni Scottish.
Sasa nikafikiria pengine labda na Makambo naye licha ya kwamba amekejeliwa, amedhihakiwa, lakini pengine labda hakuwa ameelewa alichokuwa ameambiwa.
Ya, yaani unajua kwa mshabiki wa nje ambaye wewe sio ambaye umepewa ile neno unatafsiri kama ni kejeli, lakini kwa mentality ambayo Makambo anayo yeye tafsiri kama ni challenge kwamba mwalimu ndio ameniamini na ndio ambaye amenisajili, kwa sababu kama ningekuwa mbovu na anaweza akafunga mama yake pia asingenisajili katika klabu ya Yanga.
Singeniweka.
Kwa hiyo amenitoa Kongo amenileta hapa, ananiamini. Kwa hiyo akisema ni kitu ambacho nitakuwa ni prove kwa mwalimu, naweza nikabadilika, na amebadilika. Amerudi katika kasi yake ya ufungaji na ameweza kuchallenge mpaka sasa hivi amemfikia kinara mabao Salimu yeye na Ahmed Kagere, ameingia katika watu watatu ambao wanawania kiatu. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba amepitia msimu ambao ulikuwa na milima na mabonde, high na hills, amepita vizuri na ameweza kushuka kupanda, lakini bado amebakia katika ubora ambao unaweza ukamtegemea na unaweza ukamconsider kama ni miongoni mwa mastreka bora ambao wamecheza VPL katika msimu wa 2018-19.
Na Ngoda, unajua Mwinyi Zahera hii approach ya kuwasema vibaya ama kuwasema wachezaji wake kwenye vyombo vya habari imekuwa ni kawaida kwake kama njia ya kwenda kuwasababisha iwe kama motivation kwao kupata Kupandisha viwango vyao. Nakumbuka pia kuna wakati Ibrahim Ajibu alikuwa anafanya vizuri, alafu watu wakawa wanamuuliza vipi kuhusu Ibrahim Ajibu, akawa anasema bado mimi Ibrahim Ajibu namuona hachezi vizuri, pamoja kwamba leo amefunga, leo ameassist, lakini kwangu namuona bado hachezi vizuri.
Sehemu kubwa ya uwezo wake bado haijaonekana.
Bado kabisa. Kwa hiyo hii ni njia ambayo pia walimu huwa wanaitumia kama njia ya kumuonesha kwamba mchezaji hicho ulichokitoa ni kidogo, una kingi ambacho nahisi kwako, kama utaendelea kufanya kazi vizuri zaidi, ukafata maelekezo ambayo nakupa, unaweza ukaenda uka improve. Kwa hiyo hata Mwinyi Zahera hii approach anayotumia alishawahi kumfanyia Ajibu. Nakumbuka pia Kevin Yondan, Papi Shimbi pia alifanya kabisa.
Papi Shimbi alifanya, hata Klaus Kindoki.
Akaja pia kwa Heritier Makambo. Lengo ni kuhakikisha kwamba anaamini hivyo ambavyo Heritier Makambo, Papi Shimbi, Ibrahim Ajibu anakitoa ndani ya uwanja ni kidogo kuliko yeye mwenyewe anavyofikiria anacho kwenye kipaji chake. Kwa hiyo naamini hata hii pia imefanikiwa kumkuza Heritier Makambo, ndio maana unamuona tayari baada ya kutoka kwenye ile kiwango kushuka, amerudi, ameimprove, ameenda mpaka sasa hivi unamuona ni miongoni mwa wachezaji ambao nambari 1 katika hao wachezaji watatu ambao wenye magoli 16. Kwa hiyo kwangu sioni kama ni njia mbaya kutokana na upokevu wa mchezaji. Kama mchezaji ataipokea katika njia hasi inakuwa ni mbaya, lakini kama anaipokea katika njia chanya kama wachezaji wengine ambao walivyoipokea kama Heritier Makambo, nahisi si njia mbaya ambayo ya kumkuza mchezaji na ni jambo zuri pia.
Okay, ukiachana na michezo miwili ambayo Young Africans wameshinda kwa maana ya dhidi ya Azam FC na dhidi ya Tanzania Prisons, Simba Sports Club nao pia licha ya kucheza michezo back to back kwa maana ya bandika bandua, lakini wamefanikiwa pia kupata ushindi dhidi ya JKT Tanzania wa bao 1-0, bao la dakika za magharibi kabisa la Hassan Saleh Dilunga HD. Na itoshe kwa mchezo huu na kwa namna ambavyo Simba amepata ushindi kwa tabu kwenye mchezo huu, itoshe kutuaminisha kwamba michezo ya back to back inaanza kuwapa shida Simba Sports Club kwenye michezo yao viporo ambao wanaendelea kucheza.
Kwanza Simba hawajapata ushindi kwa tabu. Yaani hivyo ndivyo wanasema, hivyo ndivyo bingwa wanavyotafuta ubingwa. Katika nyakati
That's how the champions have to be.
yani katika nyakati ambazo unategemea ata struggle na kupoteza mechi, hata kama hachezi vizuri atapata matokeo. Dhidi ya JKT Tanzania, si kwamba Simba walicheza vibaya, wali create nafasi nyingi, ila JKT unaweza kusema labda bahati ilikuwa upande wao, na pia goalkeeper wao katika kiwango kizuri, safu ya ulinzi ilikuwa imejipanga vizuri, kwa hiyo waliweza kuwasumbua Simba kwa muda mwingi. Lakini ukija kutafuta nafasi ambazo Simba amezitengeneza katika pambano lile, ziko nafasi nyingi ambazo kwa ubora labda wa Emmanuel Okwi ungetegemea ile lingekuwa bao, kwa ubora labda wa Meddie Kagere lingekuwa bao, lakini kwa sababu ya huo unasema uimara ambao JKT waliingia nao na plani yao kutafuta pointi moja, kwa sababu uliona muda mwingi kazi yao ilikuwa ni kuwazuia Simba, walifanikiwa. Lakini kwa Simba sasa hiyo imekupa ishara kwamba wana focus na ubingwa, na ubingwa haujalishi ushindi unaopataje, ni pointi tatu ndiko zinamata. Kwa nini wanasema wame perform hii back to back hizi mechi za karibuni? Mimi nilikuwa nawaambia watu kwamba ikitokea Simba akakosa ubingwa msimu huu, basi sababu ya kusema kwamba ratiba ilitubana iwe ya mwisho sana kuitoa kwao, kwa sababu angalia toka wameanza wamerudi tu baada ya kutolewa michuano ya Afrika, Simba wametumia rotation ya wachezaji wao karibia wote ambao wanao katika timu, wale 23 kuanzia reserve ambao wanabakigi na wengine ambao wanaanza. Simba ndio timu pekee msimu huu imekuwa na kiburi au tuseme jeuri ya kuamini timu nyingine icheze mchezo dhidi ya Alliance, alafu timu nyingine ikacheze mchezo dhidi ya KMC. Na hii jeuri inatokana na nini? Si tu kwa sababu wana idadi kubwa ya wachezaji. Hiyo idadi hata Ndanda wanayo, lakini idadi kubwa ya wachezaji bora ambao wameweza kuwasajili. Kwa hiyo inakurudisha nyuma wakati Simba wanafanya investment hii mwanzoni mwa msimu, walitarget kitu kama hiki kwa sababu waliangalia ratiba yao, michuano ilivyokuwa mingi, michuano ya Afrika, FA, wakaona kabisa ili tuweze kusurvive kote huko lazima tuwe na kikosi imara ambacho kocha akiamua kufanya rotation ubora unakaribiana,
Na hapo kuna kina Marcel Kaheza, kuna wakina Mohamed Rashid ambao wameondoshwa.
ambao wametolewa kwa mkopo. Unaweza ukapima tu hapo huo ubora ambao Simba waliukusanya mwanzoni mwa msimu, ndio inachoonyesha sasa hivi wanachonufaika nacho, kwa maana siku akiamua kumtumia, wanasema kikosi cha Haruna Niyonzima, Sandi Lunga, nani Saidi Ndemla, wana kikosi chao wale. Lakini angalia midfield ya Niyonzima, Ndemla, angalia no Mohamed Ibrahim, angalia hiyo quality ya wachezaji wao, alafu njoo angalia kina Kotei, Mkude na Clatous Chama.
Mohamed Ibrahim.
Kwa hiyo ni midfield ambazo hawa ambao wanasema ni kikosi cha pili, ukiwachukua ukawapeleka Mtibwa Sugar wanaanza kikosi cha kwanza bila wasiwasi, ukiwachukua ukawapeleka labda Lipuli wanaanza bila wasiwasi. Kwa hiyo Simba wana timu ambayo katika maeneo yao yote wanaweza kucompete na timu yote katika ligi, ndio maana wana hiyo jeuri ya kucheza Na rotation kubwa. Kwa hiyo kuelekea mwisho wa ligi nafikiria mwalimu ainvest zaidi kuhusu mbinu zake na sio kufikiria hii back to back mechi ambazo anazo. Of course zingekuwa zinawapa shida kwa sababu ya fatigue, kwa maana ya kucheza mara kwa mara, lakini hawatumiki mara kwa mara. Siku ambayo anacheza Meddie Kagere, wiki labda siku mbili baadaye unamkuta amekaa jukwaani, sio kwenye benchi, ama jukwaani kabisa, anasubiri mchezo unaofuata. Hiyo fatigue inakuja vipi? Kwa hiyo wana muda mzuri wa kutoa wachezaji wao kwa sababu wana kikosi kipana. Kwa hiyo mwalimu afikirie zaidi kwenye mbinu, namna gani mpinzani anakabiliana naye ili kuweza kutafuta matokeo ambayo yatawafurahisha wana Simba mwisho wa msimu.
Kumekuwa kuna utofauti wa makosa ya kiulinzi ambayo yanaonekana tangu kuwepo nje kwa Serge Pascal Wawa kwa Simba.
Tangu Pascal Wawa akae nje nafikiri makosa yamekuwa si mengi sana. Though makosa yapo kwa sababu hata hao wachezaji wakubwa ambao tunategemea wasifanye makosa huwa wanafanya, na hata wakati ambapo Pascal Wawa anakuwepo makosa alikuwepo, lakini kwangu binafsi niseme kwamba makosa ambayo yamefanyika wakati Pascal Serge Wawa alikuwepo na wakati hayupo, kwangu siyaoni makubwa wala sioni kwamba kuna pengo ambalo Simba wanalo juu ya mchezaji Pascal Wawa. Nakumbuka hata katika mchezo wao wakati dhidi ya Coastal Union kule Tanga, mlinzi ambaye ni tegemeo kuliko hata huyu Pascal Wawa, Erasto Nyoni, alifanya kosa ambalo lienda likawaadhibu akafungwa goli katika dakika ya mwanzo tu. Kwa hiyo kwangu nahisi pengo la Pascal Wawa halipo hivyo, kwa sababu hata ukitazama idadi ya magoli ambayo Simba wameruhusu mpaka sasa hivi tangu aondoke Pascal Wawa si mengi. Nakumbuka mchezo wao wa juzi wameshinda goli 1-0. Kuna mchezo wa Coastal Union wamefunga magoli 2-1. Kuna mchezo wa dhidi ya Alliance walishinda magoli 2-0. Mchezo dhidi ya KMC waliruhusu goli 1. Kwa hiyo hata idadi ya dhidi ya Kagera waliruhusu magoli 2.
Kagera Sugar.
Labda tuzungumzie hiki Rashid. Kuna kipindi unakuta timu inatoka na clean sheet, lakini kama itakuja kupeleka credits kwa mtu ambaye amefanya ile clean sheet kuwepo, unapeleka credits kwa mlinda mlango. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo makosa ya kiulinzi yanafanyika sana. Nitakurudisha nyuma kwa eneo ambalo watu wengi huwa tuna exposure nalo. Katika ligi kuu nchini England, kuna kipindi ambacho David De Gea alikuwa mchezaji bora wa Manchester United kwa misimu mitatu consecutive mfululizo, na hii ilikuwa ni kutokana na jinsi ambavyo safu yake ya ulinzi ilikuwa ikifanya makosa na yeye ikimlazimu kufanya kazi ya ziada kufanya United itoke salama, ichukue either ni alama au kama itapoteza ipoteze, lakini amekuwa amefanya kazi ya ziada. Hii kwa kiasi gani imeonekana tangu Pascal Wawa awepo nje na jinsi ambavyo magolikipa Manula pamoja na Deogratias Munishi imekuwa inawalazimu kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba Simba either inatoka na clean sheet au haifungwi mabao ambayo yanafanya wapoteze mchezo.
Makosa yapo. Yaani makosa ambayo yanafanywa na wachezaji ambao wameanza, Paul Bukaba huwa anapewa nafasi, Yusuf Mlipili pamoja na Juuko Murshid, Erasto Nyoni, makosa yapo kwa kiasi kikubwa, ingawaje pia hauwezi kuacha kusifu uimara wa ulinda milango kwa upande wa Simba, Aishi Manula pamoja na Deogratias Munishi, ambaye pamoja na Deogratias Munishi katika mchezo wa FA nakumbuka dhidi ya Mashujaa alifanya makosa, lakini tangu aanze kuaminiwa mchezo wa juzi
Ndio hiyo maturity ambayo tunaizungumza, yani kwamba makosa uliofanya hayakufanyi utoke kwenye reli.
amerudi na amecheza katika ubora wa hali ya juu, ameonekana kuwa na ukomavu, amerudi katika kiwango au amerudi katika ule Dida ambaye tunamzoea. Kwangu nahisi Simba hawajaathiriwa zaidi na uwepo wa kukosekana kwa Pascal Wawa, kwa sababu hata hizo kazi ambazo anazifanya Aishi Manula kutokana na makosa ambayo defense inaifanya ya Simba au saves ambazo anazifanya Deogratias Munishi Dida, tunasema hiyo ni sehemu ya kazi yao kama walinda milango, kwa sababu wanatakiwa wawepo ndani ya uwanja na inapotokea nafasi yao kusave goli au chance yoyote ambayo inatokea kwamba walitakiwa wafungwe, ni kazi yao ambayo wanatakiwa ifanye. Lakini still makosa yanaonekana hata katika mchezo wa juzi dhidi ya JKT Tanzania, kama si kukosa ule uimara ama ule ufanisi katika umaliziaji, JKT Tanzania walikuwa na advantage ya kuongoza kabla ya Simba kutokana na kukosa baadhi ya nafasi. Nakumbuka mshambuliaji wao Samuel Kamuntu alikosa baadhi ya nafasi ambayo ilienda moja, kuna moja ilienda kudunda mwamba, jambo ambalo linakuonesha pia defense yao ilifanya makosa, lakini bado still huwezi kwenda kuadhibu defense kutokana na approach ambayo alikuja nayo JKT Tanzania. Simba alikuwa na pressure ya kupata matokeo, muda mwingi wakawa wanafikiria zaidi kushambulia, matokeo yake wakati wanafanyiwa counter attacks wakashindwa kwenda ku defense. Lakini kwangu nahisi makosa yapo, na siku zote kabla Pascal Wawa wakati anakuwepo makosa yalikuwepo, na hata wakati ameondoka makosa yapo, lakini bado hawajaathiri Simba. Kuathiri Simba Ingetokea kwamba Simba wangekuwa hawapati matokeo, kwamba eneo la ushambuliaji linafunga magoli lakini eneo la ulinzi linaruhusu magoli mengi zaidi, jambo ambalo linapelekea Simba washindwe kwenda kupata matokeo. Labda ni kurudishe na mimi huko huko uliponirudisha. Virgil van Dijk amekuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Uingereza kwa upande wa Liverpool, na yeye ndio mchezaji ambaye alikuwa Liverpool. Kwa nini amekuwa mchezaji bora? Watu wamejaribu kwa kucompare Virgil van Dijk impact yake ndani ya Liverpool kabla msimu uliopita na msimu huu. Msimu uliopita Liverpool ameruhusu magoli 38, jambo ambalo linakuonyesha kwamba eneo lake la ulinzi halikuwa bora. Lakini msimu huu tayari ameruhusu magoli 20, jambo ambalo linakuonyesha Liverpool imekuwa bora, kwa sababu msimu yote ilikuwa Liverpool inafunga magoli mengi, lakini msimu huu imepunguza idadi ya magoli ya kufungwa kwa sababu ya uwepo wa Virgil van Dijk. Kwa haiwezi kuwa moja kwa moja.
Japo haiwezi kuwa moja kwa moja.
Kwa hiyo kwangu
Inawezekana yeye pia analindwa vizuri sana na kina Fabinho.
na Alisson
Mimi Ngoda nafikiri kwa Pascal Wawa kuna namna nyingine unaweza ukafikiria kwamba Simba wameathirika, kwa sababu unajua Pascal Wawa mbali na kumtazama kama mlinzi, lakini mtazame pia kama kiongozi wa safu ya ulinzi.
Yep.
Muda ambao Pascal Wawa hayupo ndio muda ambao unaweza ukaona kuna misconnection ya miscommunication ya baadhi ya wachezaji. Kwa mfano rahisi tu tuchukue, ni lini Zana Coulibaly ameanza kuonekana kiwango chake ni kimeshuka? Ni muda ambao amemkosa Serge Wawa katika safu yake ya ulinzi. Mchezo wa kwanza wa ugenini dhidi ya TP ambao Serge aliumia, Zana alionekana makosa mengi sana.
Mazembe.
Mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo dhidi ya Kagera Sugar, michezo ambayo safu ya ushambuliaji ya timu pinzani ilinufaika sana na makosa ya Zana Coulibaly. Sasa unafikiria kabla ya kuumia kwa Serge Wawa, Zana alikuwaje? Alikuwa katika performance nzuri na alicheza michezo mikubwa pengine compare na hii ambayo tunaizungumza Kagera Sugar dhidi ya Al Ahly, AS Vita, na aliperform vizuri. Kwa hiyo kwa Serge Wawa impact yake labda kwa sababu Simba anapata matokeo unaweza usiione moja kwa moja, ila kwa kuiangalia defensive ya Simba ilivyo, akimkosa Serge Wawa unaweza ukapata ishara kwamba kuna shida ipo. Ametoa mfano mzuri sana Van Dijk, namna ambavyo ameweza kuifanya safu ya ulinzi ya Liverpool iwe imara. Sasa pata picha siku ambayo Van Dijk hayupo, safu ya ulinzi ya Liverpool inaweza kupata matokeo, lakini Liverpool atacheza vile ambavyo hayupo. Msimu huu walimkosa katika mechi ya FA nafikiri dhidi ya Wolves. Nini kilitokea?
Shughuli pevu
Ilikuwa shughuli nzito sana kwa Liverpool. Kwa hiyo hata Simba ni kwa sababu safu yao ushambuliaji imekuwa na uchu au imekuwa na washambuliaji quality yao kubwa sana, ndio maana makosa mengi ya safu ya ulinzi ambayo yanaonekana kwa sababu hayupo Pascal Wawa yanafichwa. Lakini unakuwa tunapata takwimu hapo, ungeona chance ambazo Manula amezisave akiwa na Wawa na chance ambazo anazisave akiwa na Mlipili au na Nyoni
Bukaba
au na Bukaba.
ni tofauti. Hatumaanishi kwamba walinzi wengine ni wabaya. Unajua walinzi hawa labda kwa sababu hawapati ile partnership ya kucheza muda mrefu wakazoeana. Kwa hiyo ukimpanga leo hii Erasto Nyoni ni mlinzi mkubwa, CV yake inafahamika, profile yake ni kubwa, lakini ukimpanga partnership na Mlipili katika mechi ambayo ina pressure kubwa, labda tuseme dhidi ya Kagera Sugar, hajazoea hiyo partnership yake na Mlipili, kwa hiyo kuna hiyo miscommunication inaweza ikatokea, lakini si walinzi wabaya, ni walinzi wazuri, ila kwa sababu wanakosa pia nao chemistry kucheza muda mrefu, ikitokea imekuja ghafla wao hayupo wanapata shida, lakini wao kwa sababu ni kiongozi, ana experience ya kucheza mechi nyingi za ndani na za nje, yeye hata akipangwa na Mlipili ana uwezo wa kumuelekeza Mlipili zaidi kwa sababu ya hiyo experience ambayo anayo.
Okay.
na Ngoda, unajua.
Tutakuja kukizungumza hicho Rashid. Nikwambie tu kwamba muhogo ni miongoni mwa mimea ambayo ina faida kwenye kila kiungo chake. Majani yake ni mboga kwa maana ya kisamvu, mti wake kwa maana ya shina ni kuni, ukikauka unaweza ukapikia, lakini mizizi yake ni chakula. Hiyo unaweza ukaipeleka kwa Serge Pascal Wawa kwamba licha ya uwezo wake lakini pia uongozi wake kwenye mchezo unaweza ukaipa faida kubwa sana kikosi cha Simba Sports Club hasa katika safu yake ya ulinzi. Twende kwenye mapumziko mafupi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nipo na Rashid Saif pamoja na Ali Kamwe. Karibu tena, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV tukiwa tunaelekea katika ngwe ya pili ya kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Miongoni mwa watu ambao ni wakorofi wakorofi na wachokozi chokozi ni Gift Macha. Sasa Anasema kwa kipindi hiki tutumie majina ya watoto, lakini mimi nitatumia Baba Fatma, lakini sasa kwa ndugu zangu hapa Ali Kamwe pamoja na Rashid itakuwa mtihani. Tuandike Baba Hakuna. Tunaweza tuandike Baba Hakuna. Bwana, tuangalie kile ambacho tumekisaliza kwa maana ya michezo ambayo imesalia ya Simba. Ana michezo 9 katika siku 25. Ndani ya siku 25 atakuwa kucheza michezo 9. Uwezekano wa Simba kupoteza michezo minne ili Yanga awe bingwa, kwa sababu hicho ndicho ambacho kipo. Ili Yanga awe bingwa lazima Simba apoteze michezo minne na kuendelea. Kwa michezo 9 ambayo anayo Simba ndani ya siku 25, uwezekano wake wa kupoteza michezo minne ukoje?
Kwangu naona ni uwezekano wake upo, lakini ni mdogo sana, kwa sababu huu ni mpira na mpira una matokeo matatu, kwamba kuna kufungwa, kuna kushinda, alafu kuna kupata sare. Kwa hiyo kama hiyo katika hiyo michezo 9 ndani ya siku 25 kuna uwezekano Simba anaweza akapoteza, lakini uwezekano wa kupoteza michezo minne ni mdogo zaidi, kutokana tayari tumeona si mara ya kwanza kumuona Simba akiwa na mfululizo wa mechi nyingi na kuweza kumanage kuondoka na matokeo. Tumeona hapa hapo nyuma, tumezungumza hapa mchezo uliopita dhidi ya JKT, mchezo dhidi ya Alliance, mchezo dhidi ya KMC, mchezo dhidi ya Biashara United, Coastal Union.
Biashara United,
Michezo hii yote, mchezo dhidi ya Kagera amepoteza mchezo mmoja tu ambao ni dhidi ya Kagera, jambo ambalo linakuonesha kwamba kutokana na upana ambao Ali ameugusia hapa wa kikosi cha Simba, kutokana na kuwa na uwezo wa wachezaji wengi sana ambao wote wanaweza kuingia wakaanza na timu ikaweza kumanage kuondoka na matokeo, inakuonyesha kwamba mwalimu anaweza kumasa kucheza mchezo hiyo yote, kwa sababu katika michezo 25, siku 25 michezo 9 ni average ya kucheza michezo siku tatu tatu katika kila mchezo, jambo ambalo linakuonyesha Simba ana uwezo wa kufanya hivyo, kwamba wachezaji watatu wakawa na wengine wana rest katika hizo siku 6, wengine wanakuja wanaingia katika mchezo unaofuata. Na moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ni crucial kwa upande wa Simba ni eneo la midfield na eneo la ulinzi ambalo mwalimu ameweza kumanage kufanya mabadiliko katika maeneo ya pembeni. Anazana Kulibali, ana Gian, wote wanacheza katika kiwango cha hali ya juu wanapopewa nafasi. Upande wa kushoto unaweza kumuona Asante Kwasi pamoja na Mohamed Hussein, wote hawa wanapoanza wanacheza vizuri. Katikati Juuko Murshid, Paul Bukaba, Yusuf Mlipili pamoja na Erasto Nyoni. Hata eneo la goalkeeping mwalimu ameendelea nalo kulifanyia ufundi. Alianza Aishi Manula, lakini sasa hivi Deogratias Munishi Dida anapewa nafasi naye anafanya vizuri. Eneo la kiungo Saidi Hamisi Ndemla, Muzamiru Yasin, Haruna Niyonzima wamekuwa wakianza nao, lakini Clatous Chota Chama, ukija kwa upande wa James Kotei, Jonas Mkude. Kwa hiyo mwalimu ana zaidi ya wachezaji watano wawili katika kila eneo ambalo akiwapa nafasi wanacheza vizuri na timu inaweza kuondoka na matokeo. Eneo la ushambuliaji sina shaka nalo, unaweza kutazama Adam Salamba amekuwa hana impact kubwa sana anapoanza, lakini still mwalimu ameweza kumanage kuwatumia Meddie Kagere, John Raphael Bocco pamoja na Emmanuel Okwi.
Emmanuel Okwi,
Amekuwa hawapi muda wa kumaliza michezo mara nyingi. Mara nyingi wanacheza ndani ya dakika 60, kama tu mchezo uliopita tulimuona dakika 30 John Raphael Bocco alitolewa katika mchezo, majeraha.
majeraha ilimtoa, msuli ilimpa shida.
Yes, kwa hiyo kwangu nahisi Simba uwezekano wa kupoteza michezo minne ni mdogo sana kwa upande wao, kwa sababu tumeona wana uwezo wa kucheza hiyo michezo mingi katika muda mchache na wakaweza kuondoka na matokeo. Kwa hiyo uwezekano wa kupoteza mchezo unawezekana, lakini kupoteza michezo minne ambapo unampa sasa faida Yanga kuwa mabingwa, kwangu naona ni mdogo zaidi kutokana na upana wa kikosi ambacho upo nacho. Lakini unajua ni vigumu, unaweza ukawa unafanya squad rotation, yani ukawa unabadilisha wachezaji lakini timu ikashindwa kuondoka na matokeo, kwamba wachezaji unaowabadilisha wanashindwa kuelewana vizuri. Lakini jambo ambalo naweza nikamsifu mwalimu wa Simba Patrick Aussems ni kuweza kufanya squad rotation ambayo pia inaendelea kumpatia matokeo ndani ya timu yake, jambo ambalo linakuonyesha kwamba Simba na uwezekano akacheza hii michezo 9 ndani ya siku 25 akapoteza mchezo, lakini uwezekano wa kupoteza michezo minne kwangu nauona ni mgumu zaidi kwa upande wao.
Shirikisho la soka hapa nchini TFF limewairisha mchezo wa Singida United dhidi ya Simba ambao ulikuwa uchezwe tarehe 22, na hii ni kutokana na Simba kutakiwa kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa tarehe 23 dhidi ya FC Sevilla ya nchini Hispania. Hivyo inaendelea kuwa twisted ratiba kulingana na jinsi ambavyo mambo yanapokuwa yanaingia hapa katikati, na hiyo inaweza kwa namna fulani kuzidi kuweka huo msongamano wa michezo ambayo Simba atalazimika kucheza kutokana na huu wa kimataifa dhidi ya Sevilla ambao utakwenda kupigwa tarehe 23 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na tuangazie sasa kuhusiana na mbio za ufungaji bora mpaka hivi sasa ikionekana kwamba Heritier Makambo, Saleh Maye pamoja na MK14 Meddie Kagere wakiwa na mabao 16, Emmanuel Arnold Okwi na mabao 10. Hapa inaonekana ni wazi kwamba Mfungaji bora wa msimu huu atatoka miongoni mwa watu hawa watano. John Raphael Bocco ana mabao 14. Tusisahau hilo. Kwa hiyo John Bocco pamoja na ukiangalia na hawa watatu ametofautiana nao mabao mawili. Kwa maana ya mabao 14 na mabao 16, lakini Okwi na Bocco wametofautiana mabao 4. Okwi ana mabao 10 ambayo ni nusu ya mabao ambayo amefunga msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Tuangalie hii race ya ufungaji bora. Ni kweli kwamba mfungaji bora atatoka kwenye watu hawa hawa watano ambao wanaonekana mpaka hivi sasa?
Jibu ni kweli, yani huwezi kusema kwamba kuna mfungaji bora atatokea nyuma na goli hapa.
Hawezi kutokea kibonde mmoja huku akatokea mtu akachapa goli 8 afu mtu akaweka 6 peke yake.
Inawezekana, lakini ni ngumu sana kwa mazingira ya soka letu ilivyo. Najua ni ngumu sana kumuona mtu akashinda goli 8 kwa sababu sisi
Zanzibar ni timu gani ile ambayo waliahirisha kutoa mpira kwenye hat-trick kutokana na kuruhusu goli nyingi?
sasa ligi ya Zanzibar ushindani wake unafahamika bwana. Unajua ligi yetu hata ukipiga hesabu ya hat-trick mwisho wa msimu huwa zinakuwa ni chache sana kumpea labda na ligi nyingine. Sisi
Wafungaji bora mpaka sasa ni kama jinsi ambavyo wanavyoonekana: Salim Aye mabao 16, Heritier Makambo mabao 16, Meddie Kagere mabao 16, lakini John Raphael Bocco mabao 14, Emmanuel Okwi mabao 10, Donald Ndombo Ngoma mabao 10 kama ilivyo kwa Emmanuel Okwi pamoja na Eliud Ambokile ambaye sasa hayupo, yuko Afrika ya Kusini. Vitalis Jimrod Mayanga ana mabao 10 naye pia, lakini pia Said Dilunga wa Ruvu Shooting naye pia ana mabao 10. Ayub Lianga wa Wagosi wa Kaya Coastal Union naye pia ana mabao 10 ambaye ameitwa kwenye kikosi cha wachezaji 39 cha Emmanuel Amunike, mwanangu mwenyewe huyo Ayub Ruben Lianga.
mtu mbaya sana wewe. Mtu mbaya sana.
Mwanao.
Mwanangu sio kumzaa, yani mshikaji.
Unajua ukitazama hiyo race ya kiatu, kwanza inakupa picha kwamba kuna ushindani wa ndani wa mastreka, kwa sababu mtu kama Salim Aye ambaye ameuzua mjadala mkubwa katikati baada ya kuto kujumuisha kwenye kosti ya timu ya taifa, mara nyingi akifanywa mahojiano baada ya mechi yanakuonyesha shauku yake inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye pamoja na kuisaidia Mwadui ibakie ligi kuu, lakini shauku yake yeye ni kwenda kuchukua kiatu. Naamini hiyo ni historia ambayo personal inaweza ikamsaidia sana. Kwa hiyo ushindani ambao upo ndani ya wachezaji kwa wachezaji wenyewe pasina kuwa na mitazamo ya club inaonyesha kwamba vita itakuwa ni kubwa zaidi kwa watu hao watano. Japokuwa hao watatu ambao wametangulia, Salum Aye na Heritier Makambo wamewazidi michezo Meddie Kagere na John Bocco ambao au Emmanuel Okwi ambao chini yao.
Emmanuel Okwi na John Bocco.
Kwa hiyo inaweza ikawa na faida kubwa kwa washambuliaji watatu Okwi, Kagere na Okwi na Bocco kwa maana ya kuja kuwazidi hao ambao wamewazidi michezo. Mimi katika hiyo orodha watu watano, mtu ambaye namtazama kwa wasiwasi zaidi ni John Bocco. Na John Bocco bwana ana tabia ya kufunga.
Moja ya mabao ya Salim Aye ilikuwa ni dhidi ya Mbao Football Club na hii katika uwanja wa CCM Kirumba. Nyasi ziliruhusu kuslide. Sija kawacha kilo moja ya nyama pale. Da. Okay, tuendelee.
Mi John Bocco bwana namtazama kwa jicho la tahadhari sana kwenye hii mbio, kwa sababu mara zote John Bocco mimi nasemaga anafungaga magoli yale ya Kitanzania ambayo mastreka wa Tanzania wanayafunga. Yaani magoli katika hali ngumu ambayo utarajii kama striker anaweza akapiga, Bocco huwa anapiga. Kuna wakati mipira ya kugombea ambayo kwa mastreka ambao labda Meddie Kagere, Emmanuel Okwi ambao wanajitazama katika ukubwa huo, hawawezi kuingia kupambania mpira. Yeye Bocco unamkuta katika eneo hilo anapambana na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Bocco ni mtu ambaye namtazama kwa kasi yake na uchu na experience yake ya kuchukua hichi kiatu cha ufungaji bora inaweza ikaongeza chachu na ushindani kwa hawa mastreka ambao wametangulia wa magoli 16. Salum yeye anafanya vizuri, nimemzungumza hapo. Heri Makambo anafanya vizuri na timu inamsaidia kuweza kufikia lengo lake la kuwa mfungaji bora. Lakini mtazame John Bocco na ubora ambao wanao na aina ya timu ambayo anayo. Unajua ili mfungaji uwe bora lazima uangalie kwanza watu ambao wanakutengenezea hizo nafasi. Tungeambiwa tuchague mwisho wa msimu naye anastahili kwa maana ya kukompea na timu zao, tungemsema Salim yeye kwa sababu anafunga magoli katika timu ambayo haina viungo wengi ambao wana ubora wa kutengenezea nafasi nyingi za kufunga. Lakini hao wengine wapo katika timu ambazo viungo ni kazi yao hiyo. Mtu kama Chama kuassist ni kitu ambacho anapenda sana kuliko kufunga. Haruna Niyonzima wana hiyo hamu ya kufunga, kuassist. Ibrahim Ajibu anajivunia zaidi assist kuliko
Yes.
Kuliko kufunga.
kufunga. Kwa hiyo hawa mastreka wawili ambao
Hiyo ni sifa ambayo hata mimi katika uchezaji wangu ninayo. Yaani Miongoni mwa watu ambao hawapendi kufunga ni mimi.
Ni wewe yani.
Wewe alafu umefanana na Balama Mapinduzi.
Yeah, na ndo ehe, afu na ndo kitu ambacho kilifanya wakati niko advance nikaitwa Xavi. Yaani kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kupiga pasi za mwisho. Naweza nikaa na mlinda mlango pale nikiona kuna mtu hapa anapiga V, mtu anaweka. Yaani ndio jinsi nilivyo. Nisikutoa kwenye reli kamwe. Tuendelee.
Yeah, nilikuwa nakuelezea kwamba kuna hawa mastreka ambao wanapata hiyo faida ya kuwa na timu ambayo ina muunganiko wa viungo ambao kwa sisi ni jambo wanalopenda sana kuliko kufunga. Kwa hiyo Salim yeye ana struggle na Mwadui yake, mara nyingi anafunga magoli ambayo kama tuliona, magoli ambayo yanamkuta katika sita, na ndio ambayo katika mjadala ambao wanazungumza kwa nini Emmanuel Amunike ameshindwa kumchukua Salim Yeye katika kikosi cha timu ya taifa. Kwanza ukiangalia line ya ushambuliaji ya Taifa Stars imejaa, yani ina watu ambao individual ukimweka Salim Yeye labda na Mbwana Samatta hauwezi ukamchukua Salim Yeye. Ukimweka labda John Bocco kwa maana ya performance yake na experience yake katika timu ya taifa na katika michuano tunayokwenda, kwa sababu tunakwenda kucheza AFCON. Hii ni mara ya pili tunafuzu kama baada ya miaka kama 39, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji tuende na wanasema na ile golden generation yetu ya kizazi hiki. Tuende nayo AFCON iweze kutupatia matokeo. Sasa katika golden generation ya kizazi hichi lazima tumention John Bocco.
John Bocco.
Kwa hiyo ukimfanyia Salim Yeye comparison na mastreka ambao wapo wa Taifa Stars, obvious utamwacha kwa sababu, lakini kwa sababu nyingine aina yake ya mpira ambayo anacheza Salim Yeye ni tofauti na ambacho Amunike anakihitaji katika timu yake. Salim Yeye ni striker ambaye anafunga zile wanasema kama anavyofunga Pierre Emerick Aubameyang. Tap in anafunga sana mipira ambayo one touch goal. Salim Yeye anafunga sana, ambaye mara nyingi kwenye box tena katika sita pale huwa anafunga sana magoli ya namna hiyo. Lakini mwalimu Emmanuel Amunike ukifuata magoli yake ni watu wapambanaji. Yaani kama ni Mbwana Samatta lazima upambane, wewe utokee pembeni uje katikati, John Bocco utokee huko utafute nafasi, Simon Msuva. Kwa hiyo anahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kujituma kwa kiasi kubwa kuliko.
Wakiruniruni wale.
Kwa hiyo Salim yeye anabakia na profile yake kwamba ni mfungaji mzuri wa convert hizo nafasi zikipatikana. Lakini kwa safari hii mimi pia nimeungana na Emmanuel Amunike kwa sababu yeye bado kijana mdogo. Tuna michuano ya CHAN inakuja, anaweza tukamtumia huko michuano hiyo kwa maana ya kumjenga hiyo experience yake ambayo ameipatia safari yake akiwa Mwadui, na tunahitaji pia kumuona msimu ujao approve hicho ambacho amekifanya na Mwadui, akiprove tuone consistency yake inaendeleaje, siwe ni one season wonder, yani kafanya vizuri msimu huu tukamwamini, alafu baadaye akaenda akadrop kama ambao mastreka wengi wamekuwa wakidrop kutokea timu ndogo kuja katika timu kubwa.
Hichi kinachomkumba Salim Aiyee ni kama ambacho kilimkuta Eliud Ambokile, kwa sababu 2 consecutive seasons mabao 10, lakini still hana call up kwenye timu ya taifa.
Yani Eliud Ambokile pamoja na Salim Aiyee wameonekana wakicheza katika viwango vya hali ya juu, lakini mwisho wa siku tusitazame Salim Aiyee ama Eliud Ambokile amefanya nini. Tutazame wachezaji ambao wanacheza katika position kama hayo ambao wanacheza wamefanya nini au wapo katika level gani. Kwa mfano hapa kataja Ali amemtaja Simon Happy God Msuva, amemtaja Bwana Ali Samatta, John Raphael Bocco, alafu unaweza kuwa kumuona pia Thomas Ulimwengu, kijana ambaye pia ana uzoefu mkubwa ndani ya timu ya taifa.
John Raphael Bocco
Hawa wote ni wachezaji ambao tayari wana uzoefu wa kutosha wa kucheza mechi za kimashindano, mechi za kimataifa. Bwana Ali Samatta ameshacheza mpaka Europa League, jambo ambalo linakuonyesha mchezaji ambaye ana exposure na uzoefu wa hali ya juu. Kwa hiyo pamoja kwamba Salim Aiyee amefunga magoli 10, lakini hatuwezi kumuita Salim Aiyee kufunga magoli 16 alafu tukamwacha Mbwana Ali Samatta ambaye level yake aliyofika na Salim Aiyee ni mbingu na ardhi. Alafu hata ukija kwa upande wa John Raphael Bocco ni striker ambaye tayari ameshaanza kuprove tokea misimu huku ambayo imekuja. Msimu uliopita alifunga magoli 16 nafikiri, 14, yes, 14.
14.
Msimu huu tayari ana magoli 14 ambayo aliyafunga msimu uliopita. Tayari consistency yake ya kufunga katika misimu kadhaa inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye na uzoefu wake anastahili ndani ya kuwepo ndani ya kikosi. Lakini Salim Aiyee pamoja na hicho ambao umemtaja Eliud Ambokile, bado huu uzoefu, kitu ambacho wanakifanya kuwa na consistency bado hawajafanya, hawana hicho kitu. Lakini yes, ni wabora ambao wanatakiwa wawepo ndani ya kikosi cha timu ya taifa, lakini hatuwezi kuwa na washambuliaji 10 hata kwa kuwa wamefanya ubora huo. Mwisho wa siku lazima tuangalie hawa katika hawa washambuliaji 10 au 15 ambao wamefanya vizuri, yupi alikuwa bora zaidi na tumchague. Kwa hiyo kwangu nahisi Salim Aiyee aendelee msimu huu ameishia hapa, au afikishe magoli ambayo katika hizi mechi ambazo zimebaki, aendelee na kitu ambacho anakifanya. Tumwangalie tena msimu ujao atafanya nini, then nafikiri ataitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu hata hawa akina Simon Happy Msuva hawakuitwa tu, nao walipita katika kipindi kirefu mpaka wamekuja wameitwa.
John Raphael Bocco. Kwa hiyo naye anaibidi apewe muda, bado ni kijana mdogo, anatakiwa asubiri ili mradi afike katika level ambayo atakuwa anastahili kuitwa ndani ya timu ya taifa.
Tukiachana na hilo la performance za washambuliaji wakina Ye na Ambokile, lakini pia na kulihusisha na timu ya taifa, tuangalie turudi kwenye race ya ufungaji bora. Heritier Makambo na Meddie Kagere, nani ana advantage kubwa zaidi ya mwenzake katika hii mbio ya ufungaji bora?
Kwangu nahisi Meddie Kagere ana advantage kubwa sana, na kwa sababu unajua Meddie Kagere ana mechi 16, ana magoli 16 na Heritier Makambo ana goli 16 ambazo amezifunga tayari. Lakini huyu tayari ana michezo
Huyu ana mechi 4, huyu ana mechi 9. Kama atapangwa, kama hatakuwa rotated.
Kagere ana mechi 9 za kucheza. Ukija kwa Makambo ana mechi 4 za kucheza. Jambo ambalo linakuonyesha kwamba game time ambayo Meddie Kagere atakuwa nayo na
Imagine kila mmoja anafunga goli
Goli moja moja
goli
moja kwenye kila
tu.
moja moja.
mchezo.
Shughuli inakuwa imeisha.
Kwa hiyo Meddie Kagere ana advantage kwa sababu ana muda mkubwa wa kucheza, ana advantage ya mechi 5 zaidi kuliko alizokuwa nazo Heritier Makambo.
Heritier Makambo.
Kwa hiyo unamuona ana nafasi kubwa sana kufunga magoli mengi kuliko ambavyo Heritier Makambo yupo nazo. Lakini tunaangalia pia mwalimu wa Simba amekuwa akifanya squad rotation, ingawaje eneo lake la ushambuliaji amekuwa halifanyii hivyo rotation, lakini bado tuamini anaweza akafanyiwa rotation. Lakini naamini Meddie Kagere ana nafasi ya kucheza zaidi ya mechi 6 katika hii michezo 9 ambayo imebakia, jambo ambalo pia nampa nafasi kwa sababu uwezo wa timu una uwezo wa kutengeneza nafasi za kutosha. Hata katika mchezo wa juzi ilikuwa Almanusra afunge goli ambalo shuti lake lilienda kugonga mwamba. Viungo ambao wanamzunguka Clatous Chota Chama, Haruna Niyonzima ambaye yupo ndani ya adhabu sasa hivi, wote hawa wanatengenezwa au wanawekewa katika mfumo ambao wa kumzunguka yeye, jambo ambalo linakuonesha aina ya timu ambayo yupo nayo ina nafasi ya kumtengenezea nafasi Meddie Kagere. Hata kwa upande wa Heritier Makambo, aina ya timu ambayo yupo ana viungo ambao wanamsababishia mtengenezee nafasi, lakini faida ambayo yupo nayo Meddie Kagere kwamba ana michezo mingi ya kucheza kama hatakumbwa na majeruhi au hatafanyiwa rotation kulikoni ambayo yupo nayo Heritier Makambo. Kwa hiyo kwangu nahisi Meddie Kagere ana nafasi kubwa sana ya kuwa kinara kulikoni Heritier Makambo.
Meddie Kagere, Emmanuel Arnold Okwi pamoja na John Raphael Bocco mpaka hivi sasa amekwisha funga mabao 40 kwa Simba Sports Club. 16 ya MK14, mabao 14 ya John Raphael Bocco na mabao 10 ya Emmanuel Arnold Okwi. Bocco amefunga mabao 14 ambayo amefunga msimu uliopita, na possibility yake na yeye pia kuvuka pale ambapo aliishia katika msimu uliopita, still ana mechi 9 kama ilivyokuwa kwa MK14 ambayo tumetoka kumzungumza hivi sasa.
Yaani mimi nirudie tu kama nilivyosema mwanzo. Karata yangu katika watu watano ambao wanawania hicho kiatu, karata yangu mimi nampa John Bocco kwa sababu fanya tu research ndogo katika watu watano, Salim Aye, Makambo, Kagere na Okwi na Bocco.
Yaani wewe tayari ushampa kiatu.
Katika watu watano achana magoli waliofunga. Angalia zile big chance missed katika watu watano, nani ambaye ni kinara? Yaani angalia chance ambazo John Bocco pamoja anafunga magoli 14, chance ambazo Bocco ana miss katika mechi za Simba. Kuna wakati mpaka mashabiki wa Simba huwa wanainuka wanamshinikiza Patrick Aussems amfanyie sub. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba akiongeza umakini kidogo na akaweza kuconvert nafasi ambazo anazipata katika dakika 90, anaweza kufunga magoli mawili mpaka matatu kwa mechi ambayo itampa advantage ya kusogea juu. Lakini acha hilo, angalia muda ambao Kagere anachuana na Makambo na Salim Aye. Angalia Bocco alipotokea. Angalia Bocco alipotokea kuanzia msimu raundi ya pili inaanza. Angalia alivyoibuka, amekuja mpaka ameweza kukaribia kuwafikia watu hawa. Lakini hiyo haitoshi, mabao ambao anafunga Meddie Kagere, pamoja kwamba kuna assist nyingi za midfield, John Bocco pia anahusika na kumuassist magoli mengi Meddie Kagere. Kwa hiyo napata picha tunapoelekea mwisho katika mechi 9, Bocco akachukua dhamira binafsi kwamba nataka nichukue hichi kiatu. Namuona ana advantage kubwa sana kuliko Meddie Kagere, kwa sababu Bocco Kagere ananufaika zaidi na Bocco kuliko Bocco anavyonufaika na Meddie Kagere.
Na Kagere.
Kwa hiyo Bocco akianza kujinufaisha mwenyewe zaidi sasa ni hatari pia kwa Okwi na kwa Meddie Kagere, ataanza kufunga magoli mengi na kuacha kufikiria labda kutengeneza assist kwa wenzie. Kwa hiyo mtu ambaye mimi namfikiria zaidi kama anaweza kuchallenge katika kiatu cha ufungaji bora kuliko Kagere wala Okwi kupitia kikosi cha Simba na kulinganisha michezo 9 ambayo imebakia. Kwa Makambo michezo hiyo minne ambayo maana umetoa hesabu rahisi tu kwa performance ambayo anayo Makambo, kwa sababu mara chache sana kwa anafunga magoli mawili kwenye mechi au matatu. Mara chache mno, sijui kama amefunga hat-trick msimu huu. Lakini anafunga magoli mawili mara chache sana. Mara nyingi anafunga goli moja moja. Kwa hiyo kwa wastani huo ukifanya afunge goli moja moja kwa hizo mechi 4 atafikisha goli 20.
Na hawa wenye mechi 9 wakifunga goli moja moja, maana Kagere atakuwa na goli karibia 20 na ngapi?
25.
23 eh?
25.
25. Kwa hiyo inaonyesha atakuwa amemwacha pia kwa gap kubwa. Kwa hiyo bado faida ya kuwa na mechi nyingi, faida ya kuwa na kikosi ambacho kina ushindani na wachezaji bora kinawapa nafasi kubwa sana Meddie Kagere na John Bocco. Emmanuel Okwi mimi namuondoa kwenye hiyo race. Sioni kama anaweza akachanganya sana kuja kupata hicho kiatu. Hawa watu wawili wa Simba, Bocco na Kagere, wanaweza kuja kuprove, kuchallenge kiatu cha ufungaji bora msimu huu.
Haya. Wewe pia unamtoa Okwi licha ya kwamba hivi sasa amefunga nusu ya mabao ambayo amefunga msimu uliopita. Msimu uliopita alimaliza na mabao 20 akiwa mfungaji bora.
20.
Ana 10 hivi sasa, unamtoa kwenye race na wewe.
Mimi naweza nikamuondoa kama alivyofanya Ali Kamwe kwa sababu yes.
Du. Haya, nyote mmemtoa wewe.
Okwi bwana, Okwi ana mechi zake anaamua.
Ngoja. Unajua kwa nini Ngoda? Unajua Okwi msimu huu amekuwa hana consistency nzuri hasa ya ufungaji. Narudi katika mchezo wao juu dhidi ya JKT. Nakiri kama Simba wasingepata zile alama tatu goli la Dilunga, alama zote zingemwangukia Emmanuel Okwi. Alimiss nafasi tatu za wazi ambazo alikuwa na uwezo wa kuipatia Simba goli. Kwa hiyo ule umakini ambao Okwi alikuwa nao msimu uliopita na ukikompea na msimu huu tayari unamuona Emmanuel Okwi ame drop, na unaweza kuona msimu uliopita, msimu huu Simba wana advantage. Msimu uliopita ligi ilikuwa ina michezo 30 kwa kila timu kwa sababu ilikuwa kuna timu 16.
138.
Lakini sasa hivi michezo imeongezeka 8, 38. Jambo ambalo linakuonesha pia Emmanuel Okwi amedrop. Msimu uliopita ambao alikuwa na mechi 30 goli 20
Kwenye mechi 30 amemudu kufunga goli 20 katika msimu ambao una mechi tatu, mechi chache kwa timu.
Lakini msimu huu ambao kuna mechi 38 tayari amefikisha nusu na tayari Simba ana michezo 28 amecheza. Maana yake ana michezo miwili tu ambacho kukompea yeye na alichokifanya msimu uliopita.
Na alichofanya msimu uliopita.
Na umakini ambao ameshindwa kuwa nao Emmanuel Okwi unatosha kukuonesha kwamba hana uwezekano mkubwa sana. Siwezi nikamuondoa, lakini uwezekano wake ni mdogo sana kufikia kile ambacho anakifanya John Raphael Bocco pamoja na Emmanuel Okwi. Na utofauti wa msimu uliopita, Emmanuel Okwi msimu uliopita Alexander alikuwa anatumia zaidi mfumo wa 3-5-2. Alikuwa na partner wa Emmanuel Okwi alikuwa ni John Raphael Bocco. Msimu huu mwalimu anapenda zaidi kumtoa Emmanuel Okwi atokee pembeni na anamweka partner wa John Raphael Bocco zaidi acheze na Meddie Kagere, jambo ambalo inapunguza pia nafasi ya Emmanuel Okwi kufunga.
Pembeni.
Kwa hiyo unaona kwa kiasi kikubwa magoli 16 ambayo kafunga Meddie Kagere yamechangia pia na mabadiliko ambayo amekuja kufanyiwa Emmanuel Okwi. Emmanuel Okwi anatokea zaidi pembeni. Kwa kwangu naona kuna uwezekano mdogo sana Emmanuel Okwi ndani ya hizi mechi zilizobakia mechi 9. So kuwa mfungaji bora kukifikia tu kile ambacho alikifanya msimu uliopita kufikisha magoli 20.
Yaani Ngoda, Okwi msimu huu alikuwa na kazi mbili tu. Kazi ya kwanza ni kuisaidia Simba katika michuano ya kimataifa ambayo amefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Simba imecheza katika hatua ya robo finali. Kazi ya pili ni kuhakikisha taifa lake la Uganda linakwenda AFCON.
Pia amefanikiwa.
Pia amefanikiwa. Kwa hiyo kwa Simba hata sasa hivi upige ramli hapo, hata asiongeze goli hata moja, mkataba wake utakuwa upo tayari, unamsubiri tu aje kusaini, na anafikiria sasa hizi kwenda AFCON kuongeza sasa hiyo mileage. Unajua akifika AFCON na Uganda akiwa ametoka Simba na hiyo afa akafika kule akaperform vizuri, obvious atakuwa mchezaji ambaye thamani yake sasa inakuwa kubwa compare na ambayo ata afunge magoli 10 sasa hivi ya ghafla hapa haitafikia thamani ya mabao mawili ambayo atafunga Misri akiwa na Uganda.
Inaongezeka.
Kwa hiyo kwa Okwi kazi yake ya Simba ameshaifanya msimu, anasubiri tu AFCON ije aangalie sasa hesabu za mkataba wake zinakuwaje kwa maana performance ya AFCON.
Okay, hiyo ni ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara TPL na mbio za ufungaji bora, lakini pia mbio za ubingwa kwa timu tatu ambazo ziko juu pale kwa maana ya Yanga, Azam Football Club pamoja na Simba Sports Club ambaye ana michezo imesalia 9 mpaka hivi sasa. Lakini kingine ukiachana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo limefikia katika hatua ya nusu fainali na inatafutwa safari ya Ilulu kwenda kucheza fainali kule Lindi, kwa maana ya mshindi ambaye anapatikana miongoni mwa nusu fainali tamu ni nusu fainali ya Yanga dhidi ya Lipuli. Lipuli dhidi ya Yanga of course, kwa sababu inapigwa Samora pale kwa wanakamwene Iringa pale. Nusu fainali hii kwanza kabla ya yote unatazamaje Rashid? Inakuwa ni nusu fainali ya namna gani ikiwa katika uwanja ule tayari Yanga ana doa la Haruna Shamte?
Ah, Ni mechi ngumu sana, mechi ngumu sana. Kwanza Lipuli wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani wamekuwa ni timu ya tofauti, na unaweza kuona hata hapo umezungumza katika mchezo wa ligi kuu ambao mara ya mwisho Yanga kuhudhuria katika uwanja wa Samora alishindwa kutoka na alama tatu. Goli la free kick ambalo lilifungwa na Haruna Shamte ilitosha kuipa Lipuli alama tatu. Kwa hiyo tayari unaona ni mechi ngumu, mechi ambayo Yanga wanatakiwa waende na approach nzuri zaidi ili kwenda kuhakikisha wanapata kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu hii hatuendi kuhesabia alama, tunahesabia timu ambayo itakuwa na ubingwa, aidha kwa kuondoka na ushindi, aidha kwa kushinda ndani ya uwanja kwa dakika za kawaida au kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Ni mechi ngumu sana. Lipuli wanaonekana ni timu ngumu sana inapokuwa katika uwanja wa Samora. Ni moja kati ya timu ambayo inaisumbua zaidi Yanga hasa katika ule uwanja, jambo ambalo linakuonyesha kwamba Mwalimu Suleiman Matola anaweza kakiweka kikosi chake katika namna ambayo anaweza kwenda kuisumbua Yanga. Na moja kati ya kitu ambacho kinampa urahisi ni kuwa na reference ya mbinu ambazo aliziweka kwa upande wa Yanga katika mchezo uliopita wa ligi kuu na akafanikiwa. Na moja kati ya mbinu ambayo aliiweka ni kuzuia Yanga wasicheze zaidi pembeni. Nakumbuka Mwalimu Mwinyi Zahera siku ile alianzisha striker wawili, Amis Tambwe pamoja na Heritier Makambo, akategemea zaidi Mrisho Alfan Ngasa na Deus Kaseke wamsaidie zaidi pembeni kupiga cross, na ndio maeneo ambayo mwalimu wa Lipuli aliyazuia Yanga wasicheze na akashindwa kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo nahisi hii reference inaweza kwenda kutumika kama mwanzo wa Yanga kwenda mwalimu wa Lipuli kwenda kuangalia namna ambavyo anaweza kucheza Yanga katika huu mchezo wa Azam Sports Federation.
Hayo ndio ambayo tunaweza kusema kwamba tumekusanyia kwa siku hii leo katika Viwanjani ya Azam TV, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mbio za ufungaji bora na mbio za ubingwa kwenye TPL kwa msimu huu, michezo ya viporo ambayo amesalia nayo Simba Sports Club. Hakuna ambalo lina mwanzo likakosa ukomo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Ali Kamwe pamoja na Rashid Saif, na nikushukuru wewe ambaye tumekuwa sambamba kuanzia mwanzo mpaka tamati, lakini pia tukiendelea kutoa pole kwa ndugu zetu wa IPP ambao wameondokewa na mwenyekiti wao Reginald Mengi. Tunasema kwamba sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bye bye.